Yeah. Mbeya watu tunashindwa kuishi kibishi bishi. TRA. Mbeya watu tunashindwa kuishi kibishi bishi. Akina dada zetu wanatupa watoto majararani kama takataka. Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe man, Mr. Manguruwe. Sema Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe. Kikilipa pala zako, paki vyako vyako, sokomoko inakuja kwako. Yeah. Yeah. Tunachakalika. Sisi ni wa Afrika, Mr. Manguruwe. Mimi ni Mwafrika, ninachakalika, chaka chaka, nisipochakalika wazungu watanicheka man. Yeah, nimeua.
Hatari sana, ulikuwa mwana hip hop?
Mimi nilikuwa miaka yote nilikuwa na ndoto ya kuwa mwana hip hop. Nilikuwa napenda hip hop ile ngumu kabisa, lakini baada ya kusikia ule wimbo wa hip hop haiuzi, hip hop haiuzi, nikaona sina haja, kwa sababu nilitaka hip hop ambayo inauza. Nikasema sitaki hip hop ngumu na sitaki, nikaamua kufuga nguruwe. Mimi ndio Mr. Manguruwe.
Sawa, umesikia taarifa ya Shilole kwamba yeye amekataa mahari yako ya nguruwe na hataki kuolewa na wewe, labda ubadilishe dini. Hizo taratibu uko tayari kuzifata?
Kiuhalisia ni kwamba yule mama ndio kama hivyo amenipiga chini, lakini nilikuwa na nia kweli. Sasa natakiwa tu sasa hivi ni focus na mambo yangu ya ufugaji wa nguruwe, lakini kwa sababu bado nina nia ya kutafuta mwanamama mchakalikaji, mwanamama mchapakazi, mwanamama ambaye naweza akabeba mikoba yangu ya biashara zangu hasa za ufugaji, ikiwemo ufugaji wa nguruwe. Ninasema nitatafuta msanii yoyote ambaye mchakalikaji au mwanamama yoyote ambaye ni mchakalikaji, hata kama ni mchakalikaji yule ambaye ameamua kuanzisha kanisa au ameamua kuanzisha nyumba ya ibada, mimi nitakuwa tayari, lakini namtafuta mwanamama yoyote ambaye angalau ana jina, lakini pia vile vile ambaye ni mchakalikaji, ambaye anafanya kazi kweli kweli, ambaye halali kama alivyokuwa Shilole. Shilole nilikuwa namtaka pia, licha ya uzuri wake, licha ya vipindi vyake puani Shilole, lakini pia licha ya ule urembo wake na licha ya kale kasura kake kama katoto kadogo Shilole, ndio kitu ambacho ilikuwa amemfanya nimpende sana, lakini pia ule uchapakazi wake nilikuwa anafanya nimpende sana. Sasa nikipata mwanamama yoyote kwenye Bongo Movie, kwenye music industry, au mwanamama yoyote ambaye ana jina kubwa, ambaye ana jina kama jina langu lilivyokuwa kubwa zaidi hata ya yule kijana mfupi Harmonize, au hata zaidi ya yule kijana mwembamba mwenye mdomo kidogo umeongezeka kidogo wanamuita Mario. Nikipata mwanamama ambaye ana jina kubwa kama la kwangu, lakini ni mchakalikaji, ni mpambanaji, yuko Bongo Movie, yuko kwenye music industry, mimi nachukua. Lakini sasa hivi nitachukua serious sana, nitatumia watu ambao ni nguli, kwa sababu mimi kutongoza sijui, na mimi sina swaga za kutongoza zaidi ya kwamba nikimpata mwanamama yeyote ambaye ana jina kubwa kama la kwangu la Mr. Manguruwe, napita naye.
Sawa, watu wamedai kwamba ingependeza zaidi kama ukashirikiana na Shilole kwenye biashara, mkasapotiana kwenye biashara. Ameshakwambia hilo, kwako nadhani litakuwa ni sawa na uko tayari kushirikiana naye kibiashara?
Ikitokea Shilole akasema tufanye naye biashara, mimi niko tayari na sitakuwa tayari kwenda naye kimapenzi kwa sababu amenidhalilisha. Shilole yes, alikuwa na jina kubwa, lakini mimi nimempandisha sana Shilole kwa jina tangu niweke proposal ya kumtaka kumuoa Shilole. Shilole sasa hivi amekuwa na jina kubwa sana, lakini of course hawezi kuzidi jina langu, lakini nasema hivi, ikitokea Shilole akasema tufanye naye biashara, nitakuwa tayari kufanya biashara.
Hata hivyo niko tayari kumuungisha kwenye migahawa yake na kupeleka watoto yatima waende kula pale, watoto ombaomba na wamama ombaomba wa Dodoma na maeneo mengine, niwapeleke waweze kula pale chakula, ninunue kile chakula chake ambacho ni kitamu sana. Niseme kwamba Shilole nadhani ni mwanamama ambaye anaongoza kwa kupika chakula kitamu sana, na hakuna chakula ambacho nilikipenda kama nilivyoenda pale nikakuta ana mfumo unaitwa kisinia. Kuna siku nimenunua kisinia nikala nikajigaragaza nikaenjoy sana na sana sana. Niseme mimi Mr. Manguruwe, Shilole nitaendelea kumuungisha hata kama hanitaki.
Sawa sawa. Okay, tuwaambie Watanzania sasa neno la mwisho, lipi ambalo unaweza ukawaambia kuhusiana na mradi wako huu?
Mradi wa Mr. Manguruwe Project Dodoma ni mradi ambao upo kweli, ni mradi ambao una mabanda kweli, ni mradi ambao una mifumo ya maji kweli, ni mradi wenye matenki kweli, ni mradi ambao nimechimba kisima chenye mita 200 kushuka chini kweli, ni mradi ambao una maji ambayo yana pH ya 7, yani maji ambayo ni neutral, kwa sababu mimi nimeenda shule. Mimi ndio mfuga nguruwe ambaye ni msomi zaidi kwa Afrika Mashariki mpaka sasa hivi kwa rekodi ambayo niko nayo. Lakini pia kama haitoshi, hapa kuna nguruwe aina tatu kweli. Kuna nguruwe aina ya Duroc, kuna nguruwe aina ya Large White na kuna nguruwe aina ya Landrace, ambayo nguruwe ambaye anaitwa Large White amevutia watu wengi kuja kumnunua, hasa akina dada, kwa sababu ambazo wao pia wamefanya utafiti, hasa baada ya kuona wafanyakazi wangu ambao walikuwa wembamba wote wameweza kuwa na shape na wameweza kuwa na mwili. Lakini nguruwe wetu wa hapa Dodoma wao hawana rehemu au hawana cholesterol kwa sababu wana mafuta machache. Nasema hivi, karibu uwekeze na mimi Mr. Manguruwe, kwa sababu tayari nina jina kubwa. Lakini pia kama haitoshi, mimi sio mtu ambaye naweza nikakimbia na uwekezaji wako, kwa sababu Tanzania mimi ni nyumbani, mimi ni mzalendo. Tanzania ndio sehemu ambayo nimejenga jina na nimekuwa na jina kubwa kuliko msanii yoyote kwa Tanzania hapa sasa hivi, isipokuwa Diamond na Harmonize. Lakini nikiwepo mahali hapa nimekuwa ni msikilizaji mzuri sana wa mziki mzuri. Nimekuwa nikisikiliza nyimbo takriban 10 katika miezi mitatu yote hii. Wimbo wa kwanza ambao ninauhusudu na naukubali sana, naanza na wimbo wa 10. Wimbo wa 10 ni wimbo ambao unaitwa Koma Sava. Wimbo wa 9 ambao ninaukubali sana na huwa nausikiliza nikiwa nafuga nguruwe hapa kwa Mr. Manguruwe Dodoma ni wimbo ambao unaitwa Koma Sava. Wimbo wa 8 ambao naupenda sana na ukubali sana ni wimbo ambao umeimbwa vizuri na nguli wa mziki hapa Tanzania, ndio Diamond Platnumz. Huu wimbo unaitwa wimbo wa Koma Sava. Na wimbo wa 8 ni wimbo ambao naukubali sana na niliupitisha, nimeuverify kwa kifupi, Mr. Manguruwe nimeuverify wimbo wa 7 ambao unaitwa Koma Sava. Wimbo wa 6 ambao nimeuverify na ukubali sana na usikiliza karibia muda wote nikiwa naosha nguruwe wangu hapa ni wimbo ambao unaitwa Koma Sava wa Diamond Platnumz. Na wimbo wa 5 ni wimbo wa Koma Sava. Wimbo wa 4 ambao naukubali kuliko nyimbo zote duniani ni wimbo ambao unaitwa Koma Sava, umeimbwa na kijana anaitwa Nasibu Abduli au Diamond Platnumz. Wimbo namba 3, huu ndio wimbo wa kweli sasa. Huu ni wimbo ambao unaitwa Koma Sava, ni wimbo wa Diamond Platnumz. Na wimbo wa pili ni wimbo ambao naukubali sana mimi Mr. Manguruwe, ni wimbo wa kijana mwenzetu ambao ni mpambanaji sana. Huyu kijana anaitwa Diamond Platnumz. Huu wimbo unaitwa Koma Sava. Wimbo namba 1, wimbo namba 1, wimbo namba 1 ambao nausikiza sana mimi Mr. Manguruwe hapa Dodoma ni wimbo unaitwa Koma Sava. Koma Sava. Namkubali sana Diamond Platnumz na wimbo wake wa Koma Sava, na nasema hivi, Diamond Platnumz, mimi Mr. Manguruwe nina ushauri kwako, usiimbe tena wimbo baba. Ukiimba utaharibu wimbo wa Koma Sava, unatosha. Mimi ndio Mr. Manguruwe.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.